Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu siku zote ni wewe unaendelea vema popote pale ulipo, lakini pia kama bado hauko sawa vile vile ni kuombea kwa Mwenyezi Mungu kheri na uwe sawa kabisa. Moja kati ya kitu ambacho tunakutana mara nyingi hapa kwenye kuzungumza na kuambia na ukweli kuhusiana na tasnia yetu ya muziki, lakini pia na burudani kwa ujumla, kwa sababu Hatua TV hatujajifungia upande mmoja, lakini katika ulimwengu wa entertainment tumekuwa karibu sana na wewe. So ungana nasi katika kila video zetu kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hapo chini, lakini pia usisahau kutufuata katika mitandao mingine ya kijamii, Instagram pamoja na Facebook page yetu kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Sasa moja kati ya kitu ambacho kiuhalisia nimeona nilivyokiona tu I was like hapa tuna jambo la kujifunza. Yani tuna kitu ambacho kiukweli tunatakiwa kujifunza sisi kama mashabiki, lakini pia sio mashabiki tu ila pia wapenda muziki, maana unaweza kawa unapenda muziki lakini hushabiki yeyote. Hiki kinakuja kutupa nguvu sana, lakini pia naweza nikasema ni somo kubwa sana na ni elimu tosha kwa artist, kwa wasanii ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakifanya ama wamekuwa kwenye game ya muziki kwa muda mrefu kidogo. Moja kati ya kitu ambacho nilitamani tujifunze na tushehe pamoja ni juu ya hiki ambacho nimekiona kuhusiana na Ibraah wa Konde Music Worldwide. Mara nyingi Ibraah huwezi kumsikia kama hana project, na hii ndio kitu ambayo naweza nikasema imeendelea kumpa heshima kubwa sana huyu jamaa. Ni dogo ambaye utazungumza uwezavyo, hutomsikia akijibu, na ni mara chache pia kukutana naye kwenye interview, kwa sababu inasemekana pia na yeye anafuata nyayo za Harmonize, ni mtu ambaye anarekodi sana. Sasa ameshare picha moja ambayo ni very new akiwa katika kituo cha Clouds na alikuwa katika kipindi na XXL. Amesema "It was a good time with you guys", akawa tag kituo husika, lakini anasema jiwe la wiki dharau, link in my biography, kwamba Clouds wana tabia yao kwamba huwa wanatoa tuzo na heshima kwa baadhi ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri kwa wiki nzima, lakini pia wanakuja kukusanya zile ambazo zimefanya poa kwa mwezi. You see, sasa Ibraah alidondokewa na dharau ambao amefanya na Harmonize. Dharau ukiangalia ni moja kati ya nyimbo ambayo imekuja kufanyika kipindi ambacho Ibraah alikuwa kimya muda mrefu. Kwa inaweza tukasema ilikuwa ni comeback ya Ibraah ambayo imeonyesha ukweli kabisa na imeonyesha uhalisia wa Ibraah ni nani na anafanya nini. Of course imeonekana hivyo na imethibitisha hivyo. Sasa ukipita kwenye comment, Konde Gang wenyewe wamesema chinga, moja kati ya kitu ambacho wame appreciate. Bando MC na watu wengine kibao wameonyesha kabisa kwa namna gani wame appreciate kitu ambacho Ibraah amekifanya, lakini pia mapokezi ya dharau. Sasa hilo ni moja na so kubwa sana ambalo limenifanya niwe surprise, kwa sababu uwezo wa Ibraah tunaufahamu. Kwenye uandishi yuko poa kabisa, sio uandishi peke yake, lakini pia ni moja kati ya vijana ambao humuoni sana kujihusisha na makelele kelele hapa na pale. Yeye amechill, anafanya mambo yake na mambo yanaenda. In short ni moja kati ya vijana ambao huwezi kuwaona kwenye makelele mengi ya mitandaoni, huwezi kuwaona kwenye kujibizana na trending za kipuuzi, hasa kwenye upande wa kiki na stuff kama hizo, lakini ni mtu ambaye mambo yake huwa yananyoka. Kilichokuja kuni surprise ni challenge ambayo waliiweka Konde Music Worldwide ama Konde Gang kwenye page yao ya kuvote kwamba ni mtu gani ambaye unamkubali zaidi na anakuvutia zaidi kati ya hawa wawili. Waliweka Harmonize, lakini pia walimweka Ibraah. Guess what? Si nikaenda kupiga kula bwana. Na moja kati ya kitu ambacho wamekifanya jamaa kilikuwa ni kizuri zaidi kwamba ukivote hiyo inakuwa ni siri yako na huwezi kuona jibu la mtu mwingine yeyote mpaka utakapovote wewe. Na mimi nikavote kwa msanii ambaye naamini ananivutia zaidi na napenda lifestyle yake. Usiniulize ni nani sasa kati ya Harmonize na Ibraah, lakini kilichonishangaza ni kwamba licha ya ukimya wa Ibraah wa muda mrefu sana, mimi mpaka naenda kuvote tayari alikuwa amempiga vibaya mno bra zake bana, alikuwa anaongoza kwa zaidi ya asilimia 64. You see, ukilinganisha na bwana Harmonize kwa kula zilizokuwa zimepigwa, jamaa alikuwa amebonda 64 bali kabisa akamwacha Harmonize. So hii ikanipa somo kwamba Kumbe unaweza ukawa kimya na ukafanya mambo yako taratibu, lakini bado usipoteze namna ambavyo watu wanakuheshimu na wanakufuatilia. Simaanishi kwamba Harmonize amepoteza mvuto kwa mashabiki zake, hapana, lakini nadhani ile kutoonekana mara kwa mara kwa Ibraah, uadimu wa Ibraah umetengeneza ile demand kwa wafuasi wake, imetengeneza demand kubwa sana kwa mashabiki wake kwamba wanatamani sasa kuona, na ndio maana ukiangalia Ibraah akiachia goma watu wanazusha mtandaoni, kuna mambo yanaharibika, yani kelele nyingi, kwa sababu wanaona imekuwaje jamaa, mbona amepanda chap na wanawaburuza watu wengi wakubwa, na hapa ndipo shida inapoanzia. Lakini moja kati ya reason ambayo nimeipata mimi, yani moja kati ya sababu ambayo naweza nikaamini inachangia kwa Ibraah kupepea na ngoma zake kwenda mbali zaidi ni hii hekima aliyokuwa nayo. Hekima siku zote huwa inambeba mtu hata katika mambo magumu ambayo anakuwa anayapitia. Kwa nini nasema hili? Kwa sababu wote tumeshuhudia kipindi ambacho Ibraah amepitia magumu, shida za platforms zake, lakini pia iko wazi kabisa hii haikuwa kwa Ibraah peke yake, kwa Konde Music Worldwide wengi walikuwa na shida hii, na miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia wengi walishindwa kuvipuuzia ni namna ambavyo muda ulikuwa unaenda, siku zinakatika, Ibraah haonekani popote, watu hawajui nini kinaendelea kuhusu yeye na mambo kadha wa kadha. So ni moja kati ya kitu ambacho binafsi kimenipa funzo kubwa sana kwamba sometimes it is better to work into silence. Yani so kila mara unachokifanya unakionyesha ama ile feelings unaokuwa nayo kwa wakati huo unaionyesha. So sometimes unaweza ukawa umechill tu na mambo mengine yanaendelea ikawa poa vile vile. So hiyo imekuwa kwa Ibraah ni moja kati ya watu ambao binafsi hata kwenye baadhi ya interviews ambazo nimewahi kufanya naye ama nimewahi kukutana naye, Ibraah si mtu ambaye ana mihemko ya kujibu. Si mtu ambaye anaweza akazungumza jambo kwa pupa. Ni mtu ambaye huwa anatulia, na akitulia, ni mtu ambaye akiamua kukupa fact basi anakupa fact zilizonyooka. So Harmonize nadhani anaweza kama amebaki na mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine ni sahihi sana kwa upande wake. Though alizungumza kwamba anaweza akaonyesha namna ya kumsupport msanii mwingine ambaye alikuwa WCB zamani, lakini kwa sasa amekuwa akijitegemea mwenyewe, anaitwa Hanstone. Alisema watamsupport kwa namna yoyote ile wao kama Konde Gang. Though watu wengine walihisi anaweza kasainiwa na mambo kadha wa kadha, lakini tunaona kimya. Maybe baada ya Ramadhan tunaweza tukaona mambo mengi zaidi yatakayojiri. Lakini kwa Ibraah na Harmonize, Harmonize amethibitisha yeye mwenyewe kwa moyo wake kwamba kuna kipindi alitaka mpaka kukata tamaa kuendelea kusupport watu wengine, lakini Ibraah alimsisitiza na kwamba atamuonyesha siku moja kwamba nguvu aliyoifanya ama alichowekeza basi si bure. Kuna namna ambavyo jambo lolote linaweza likajiri na akawa mfano mzuri pia kwa watu wengine kwamba we have to believe in ourselves na tunaweza tukaamini katika vile ambavyo tunaamini. So Ibraah ni mtu wa namna hiyo. Harmonize alikiri kwamba amemshauri vitu vingi sana, yani Harmonize ameshauriwa vitu vingi sana na Ibraah na ameona vikiwork. So ni moja kati ya watu ambao anawaheshimu na anatambua mchango wao, lakini pia anathamini kile ambacho anakiweka ndani ya recording label. Sasa swali ambalo nimekutana nalo mimi Insta story ya Konde Music Worldwide nikaja kuribring hapa kwamba Ibraah na mvuto zaidi ndani ya Konde Gang. Basi nami nakuuliza vivyo hivyo kwa namna yako, tuachie kwenye ulimwengu wa comment. Unadhani ni kitu gani ambacho kilimpa nafasi kubwa sana Ibraah ya kuwa na mvuto huo ambao ameonekana ama umeonekana kuwavutia watu wengi na wengi kupenda lifestyle yake na mwenendo wake kwa ujumla pale mjini Instagram? Niandikie kwenye ulimwengu wa comment. Vivyo hivyo naona nafasi ya kuvote kati ya hao walioweka, kwa sababu ni Konde Music Worldwide wenyewe ama Konde Gang wenyewe waliweka hilo. Basi wewe ni nani upingane nalo? Na wewe vote hapo chini, niachie kwenye ulimwengu wa comment. Hii ni Hatua TV with you everywhere.